Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie tena kueleza niliyokuwa nimeanza kueleza kwamba kesi hii ni kesi ambayo inahusu makosa ya ugaidi, na ni jambo lisilopendeza kwamba tumekuwa tunaangalia sana hadhi na heshima ya wale watu ambao ni lazima iheshimiwe kwa sababu ni mashehe, lakini kikubwa hapa ni swala la ugaidi. Sasa chini ya sheria ya kupambana na ugaidi uko utaratibu wa kukusanya ushahidi, ushahidi wa maandishi, ushahidi wa mawasiliano na ushahidi ambao unahusisha makundi mengine ambayo yako nje ya nchi. Na ushahidi wa ndani kwa kiasi kikubwa umekamilika, na ambacho kimekuwa kinasubiriwa kukamilika ni ushahidi kutoka nje ambao ni mawasiliano, yawe ni ya simu au ya email. Na kwenye matatizo haya ya ugaidi mara nyingi pia inakuwa na mitandao ndani na nje ya nchi, na kwa mujibu wa sheria ya kupambana na ugaidi ni jukumu la serikali pia kuomba msaada kutoka nje. Msaada huo umeombwa, na tunachofanya ni kuhimiza, kwa sababu na huko nje tulikoomba ugaidi na wenyewe wanao utaratibu wao ambao kama sisi tuna utaratibu kwamba mmoja hawawezi kutoa ushahidi huo mpaka wao wamejiridhisha baadhi ya mambo ya msingi, kwa sababu ushahidi huo kama nilivyosema, mwisho wa siku kosa hili adhabu yake ni kubwa, ni adhabu ambayo ikidhihirika kama maisha watu yamedhihirika, maana yake watu hao kwa mujibu wa sheria yetu adhabu yao ni kubwa, ambayo inaweza kuwa ni kifungo cha muda mrefu au hata wao kuhukumiwa kuondoa hivyo. Kwa hiyo jitihada zote zinafanyika ili kukamilisha ushahidi wa ndani na wa nje. Na niseme kwamba ushahidi huu lazima ufanyike kwa makini, kwa sababu mambo hayafanyiki kwa njia ya wazi na kwa namna ambayo kila mtu anaifahamu. Kwa hiyo nipende kuwahakikishia Watanzania wote kwa ushahidi kwa kiasi kikubwa wa ndani umekamilika kwa maelezo yanayohusika, ushahidi wa nje nao unakuja, na mara baada ya kuwa umekamilika watu hawa watafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria na taratibu, na ni matumaini yetu kwamba kipindi hicho haki itatendeka. Lakini kama hawaridhiki, bado wana nafasi ya wanasheria wao kwenda mahakamani kuomba afua nyingine. Yaani afua Kiingereza chake ni intervention. Intervention ni Kiingereza, Kiswahili ni afua. Kwa hiyo wanaweza wakafuata afua nyingine za kisheria kuwasaidia kuhakikisha kupata haki yao, kwa sababu sasa watuhumiwa na hawajahukumiwa, kwa watu wao wanazo haki nyingine, na wanasheria wao wamefanya hivyo, wamekwisha kwenda mahakama kuu na wanakwenda mahakama ya rufaa, na ni imani yetu kwamba kwa yale ambayo yako ndani ya uwezo wa mahakama katika hatua za mwanzo, mahakama itafanya hivyo. Na aina ya makosa yananyimwa dhamana sio kwa sababu tunapenda kuweka ndani, lakini ni makosa ambayo watu wa nje wao wenyewe wanaweza kufariki, lakini pia ni makosa ambayo ni rahisi mtu kutoweka au kupotea. Kwa hiyo nawasihi watu wote, pamoja na kwamba jambo hili liko hivyo, tutambue kwamba tunapambana na matatizo ambayo ni makubwa, sio tu Tanzania, Afrika Mashariki na duniani. Tumeona yaliyotokea nchi jirani, jinsi vijana wa chuo kikuu walivyoshambuliwa na watu walivyouawa. Tumeona yaliyotokea Uganda, lakini sisi pia tusisahau yaliyotukuta hapa wakati ubalozi wa Marekani uliposhambuliwa. Kwa ni jambo ambalo linahitaji umakini na ushahidi wa ndani umekamilika.
Mheshimiwa Shangazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maelezo mazuri ambayo kiasi yanaleta nafuu, yanaonekana yana maana, lakini tunachozungumza hapa kuna swala ambalo ni haki ya kiraia ya hawa watu, lakini pia hawa ni viongozi wa dini wanagusa imani za watu. Sasa sina haja ya kufika kwenye kushika shilingi, lakini nataka sasa tupate commitment kwamba baada ya hayo mambo kwamba tumewatafuta ushahidi wa nje na kadhalika umekamilika, ni lini sasa watu hawa watapelekwa mahakamani na kesi ianze kusikilizwa? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa ibara ya 59B na sheria ya National Prosecution Services Act, mtu pekee mwenye mamlaka ya mwisho ya kuamua lini hawa washtakiwa wapelekwe mahakamani ni mkurugenzi wa mashtaka.
Wote hatuwezi kumkumbikiza. Na kama wapo watu ambao wanaona mkurugenzi wa mashtaka anachelewa, kama nilivyosema, chombo pekee kinachoweza kumuita mkurugenzi wa mashtaka na kufikia hatua gani ni mahakama peke yake. Kwa hiyo ni imani yangu mkurugenzi wa mashtaka atakapokuwa ameridhika na ushahidi atapeleka hili mahakamani. Tumetunga wenyewe katiba kumlinda mkurugenzi wa mashtaka, ibara ya 59. Tumetunga wenyewe sheria ya National Prosecution Service ya kumlinda, na kumlinda huko ni kumzuia kumpa mashinikizo. Na ndio maana yametokea mabadiliko makubwa katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Mwanasheria mkuu wa serikali hana security of tenure, amebadilishwa. DAG hana security of tenure, amebadilishwa. DPP amebaki. DPP amebaki kwa sababu sheria, katiba inalinda, na huyu rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mara baada ya kukamilika, mimi nitaendelea kumshauri, siwezi kumwamuru, kumshauri kwamba inawezekana swala hili lipelekwe mahakamani ili likamilike.
Asante.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.